Mimi ni mwimbaji kwanza, lakini pia Hilary More ni songwriter, lakini pia Hilary More ni performer, professional performer. Yeah, lakini wakati mwingine pia huwa nafanya vocal trainings nini, kwa sababu mimi niliamua kuzama in deep kabisa kwenye music. Nilikuwa na talent, alafu nikaiongezea talent, nikautumia muda wangu wote, maisha yangu yote kwenye mziki. Yani nimewekeza huko, of course. Hata naishi kwa sababu ya mziki.
Okay.
Yes.
Kwa muziki unakulipa vizuri.
Kwenye pesa, lakini mimi naangalia heshima inayonipa. Of course, umenipa heshima sana mziki.
Okay.
Hapo hapo kwenye heshima tunataka kujua, mbali na heshima, vitu gani hasa umefaidi kutokana na muziki wako?
Kwanza nimejuana na watu wengi sana. Pili, mziki wangu kulingana na situation ya maisha yangu umefanya nifike sehemu ambazo hata familia yangu, ukoo wangu au baadhi ya watu wengi hapa nchini hawajafika. Lakini pia mziki umefanya nikutane na watu ambao sijatarajia. Nishakaa na Obama huyu hapa, mimi niko hapa namperformia Obama.
Makofi tafadhali.
Wow, jamani, tupigie makofi. Okay, muziki wako ni wa asili. I really like kind of music ambayo unaifanya. Hongera sana.
Shukrani sana.
Lakini role model wako ni nani?
Mimi role model wangu kiukweli, kwanza kwenye muziki wangu ni unaweza kusema wa asili, lakini tunaita fusion. Mimi nachanganya, unaweza nikachukua kitu cha kutoka kwenye jazz na kitu cha Afrika nikaweka, au nikachukua kitu cha kwenye muziki wa kizungu. Kiukweli kabisa mimi mtu ambaye ameni-inspire kwenye kuimba wa Tanzania hapa anaitwa Banana Zorro.
Wow.
Yeah, pamoja na brother wangu anaitwa Bushoke. Na ndo ambao nikuza kiukweli.
Okay.
Sehemu yoyote hii, hata nikiwa mtu yoyote duniani, nitasema Bushoke amechangia sana kwenye talent yangu. Lakini kwa Ulaya mtu ambaye ameni-inspire sana anaitwa Enrique Iglesias.
Wow.
Yeah. Sio unamfahamu?
Ya, ngoma zake Wanyamwezi lazima tufahamu.
Nampata. Ngoma zake nzuri.
Yeah.
Keti unamfahamu?
Kwani simfahamu?
Jamani,
Nasikiliza nyimbo zake kabla sijalala nikiamka. Ni mtu ambaye nampenda.
au sio?
Yeah.
So, una uhusiano gani na Caribbean stuffs? Kwa sababu I've been following you, naona posti zako nyingi zinakuwa zina Caribbean na something Caribbean night, Caribbean club, Caribbean what. So, una uhusiano gani na Caribbean?
Da, ni swali zuri, nimelipenda sana. Mimi kwenye mziki watu wanasema kila mwanamuziki ana kitu fulani vicha kwake, ana flavor yake. Mimi nilikaa na watu wa Caribbean, niliona wanamuziki mizuri sana na miziki yao haitofautiani sana na sisi. Nilisikiliza sana cumbia, nilisikiliza tango, nilisikiliza mambo, nilisikiliza calypso.
Okay.
Sasa nikaona kuna vitu vizuri sana kwenye miziki yao. Nikiangalia pia na muziki wa Afrika na miziki mingine tena, nikaona bora ni buni hicho kitu kinaitwa Afro Caribbean. Hiyo nayo ni fusion, sawa? Muziki tunaofanya sisi ni wa fusion na ni muziki wa kimataifa. Ni muziki ni kama chakula, unauandaa alafu fans wanakula. Si ndio jamani? Yeah. Yeah.